Kama unaangalia video hii, I want you to know Mungu ana plani kubwa sana na maisha yako. We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, I hope you're all doing fine. Kama hii ni mara ya kwanza kutuona, we are The Blessings. Na siku ya leo katika prayer room tuko na mtumishi wa Mungu Dr. Thomas Blessings ambaye ataenda kutuelezea kwa nini tusome Biblia na tunafaidika nini na kuna umuhimu gani kwa sisi kusoma Biblia kila siku. Najua wengine mnasema kwamba tunaenda kanisani, tunasali asubuhi, jioni. Je, hiyo haitoshi? Siku ya leo mtumishi wa Mungu Dr. Thomas Blessings atatujibu hilo swali. Please stick to your screen ili tumsikilize man of God. Karibu sana mtumishi.
I love the question. Na kabla sija jibu the question, let me tell you this. Kama unaangalia video hii, I want you to know Mungu ana plani kubwa sana na maisha yako. Yani, you see, kabla hujaja duniani Mungu alikuwa na plani na wewe. Kuna kitu Mungu anataka ukitimilize kwenye maisha. Kila mwanadamu unayemuona kuna kusudi ambalo Mungu amemwambia huyo mwanadamu, si ndio hivyo? Lakini ni watu wachache sana ambao wanakufa wakiwa wamegundua kusudi lao. Watu wengi wanakufa kusudi hawajagundua. Sasa Mungu kuna kusudi amekuwekea katika maisha yako. Ili uweze kugundua kusudi ambalo Mungu amekuumbia nalo, ni lazima uweze kumsikia yeye. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye umuhimu wa Biblia. Biblia, ukisoma Biblia kuna kitu kimoja ambacho inaongea, inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haisemi watu wangu wanaangamia kwa sababu hawaombi. Haisemi watu wangu wanaangamia kwa sababu hawaendi kanisani. Lakini nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio hata kwa sababu hawatoi sadaka. Na pia nasema watu wangu, sio watu wa dunia. Watu wangu, watu ambao wameokoka, watu ambao wanaenda kanisani kila Jumapili, lakini bado wanaangamia na kuteketea kwa sababu hawana maarifa. Ili watu waweze kumjua Mungu, ili watu waweze kujua kusudi ambalo Mungu amekuwekea maishani mwako, ili uweze kufanikisha ile kusudi, lazima uweze kumsikia Mungu. Unamsikiaje Mungu? Unamsikia Mungu kwa kusoma Biblia. That's why as a Christian ni muhimu sana kuhakikisha unasoma Biblia kila siku. Watu wengi wanakula kila siku, kila siku wanakula, kila siku unampigia mzazi wako simu, unampigia rafiki yako simu, yani unafanya communication nao, ndio maisha yanaenda. Lakini wewe ni Mkristo, hauongei na Mungu kila siku, na kuna possibility wewe unaongea na Mungu kila siku, sababu unapoomba unaongea na Mungu, maana unamwambia Mungu matatizo yako, ila kumsikiliza Mungu anataka nini ufanye ili uweze matatizo yako yaweze kutatuliwa. Ndio pale sasa watu wengi wana miss. The only way unamsikia Mungu ni kupitia Biblia, kwa sababu Mungu hata akikuongelesha saizi kama uifahamu Bible hauwezi kuelewa anachokuongelesha, lakini kama unaifahamu Bible it's easy for you to understand God. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kikubwa ni kuweza kuwasaidia watu wanaotazama kuielewa Bible kirahisi, na pia sio tu kuelewa, kumotivate. Unajua ukishawaona vijana wawili like good looking, they are reading the Bible, it's easy for you pia kusema "Ah, kama hawa wanasoma Biblia na pia naweza nikafanya." We are reading the Bible every day. Na they also need to read, they need to read the Bible every day. Kwa hiyo ukisoma kuna kitu kimoja, ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu Yesu amesema watu wengi wanalisikia neno la Mungu. Ukilisikia neno la Mungu ni sana mkulima ambaye ameenda kupanda, alivyopanda akapanda sehemu ambayo kuna mawe. Panda kwenye mawe, maanake mbegu inavyoweza kuchipua, mawe yanazuia mbegu, si ndio? Kwa hiyo ukienda kanisani Jumapili, umeenda kanisani sawa, umesikia neno, umepanda mbegu moyoni mwako. Usipoendelea kuikuliza ile mbegu, ukaendelea kusoma Biblia kila siku, maanake ile mbegu inakuwa ni easy for that mbegu kudisappear, isikue vizuri. Ndio. So it's very important to read the Bible. Yaani kati ya vitu ambavyo as a Christian takiwa kiweke kipaumbele, kusoma Biblia ni muhimu kuliko kuomba. I can say that. Kwenye Biblia unafundishwa jinsi gani hata kuomba the right way. Ni Yesu alisema watu, alikuwa anaongea na mwanamke mmoja akamwambia, nyie mnaabudu kitu ambacho mkifahamu, sisi tunamwabudu Mungu ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo Wakristo wengi wamestaki kwenye position ambayo yanamwabudu Mungu ambaye humfahamu. Na utamfahamu vipi Mungu unayemwabudu? Ni kwa kupitia kusoma Bible. If you are seeing this video, Mungu ana mpango na wewe.
Kweli.
Na kama una struggle na kusoma Biblia, unatamani kusoma Biblia lakini hujui usomaje, ukisoma muda mwingine uelewi, this is the time Mungu ana plan na wewe. Follow us. You can follow us in our account. You can also go to YouTube and subscribe to our account, The Blessings. Our calling right now is to help you, ni kukusaidia uweze kuwa connected na Bible, kwa sababu Kristo bila Bible it's nothing.
Yaani unapokuwa Mkristo alafu usomi Biblia, it's very difficult for you to move forward.
Mm.
Ukishaanza kusoma Biblia ukianza kuelewa, you actually utajikuta yani huwezi kuishi bila hii.
Kweli.
And when you start reading the Bible, I'm not saying kwamba ukianza kusoma Biblia matatizo yako ulionayo yote yataondoka.
Mm.
No, matatizo yataendelea kuwepo na yatakuja, lakini tofauti yake ni kwamba when the problem now comes, kwa sababu zinakukuta una neno la Kristo ndani yako, it's easy for you to overcome that matatizo.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Kweli.
Ila ukiwa hausomi Biblia, wewe ni mwana maombi, matatizo yakija, unamshindaje vipi yani shetani bila neno la Mungu?
Mm. Mm.
Yesu mwenyewe alipokuja kujaribiwa na shetani, alimshinda kwa neno.
Mm.
Sababu muda mwingine shetani anakuja kwa neno.
Mm.
Imeandikwa kwenye Biblia ufanye hivi. Imeandikwa kwenye neno la Mungu kwamba nitakutumia malaika wake wakudaki.
Mm.
Yesu anamwambia imesemwa.
Mm.
So kwa sababu Yesu alikuwa anaijua Bible, ilikuwa ni nyepesi kushinda majaribu ya shetani.
Mm. Ndio.
Lakini kama angekuwa haijui neno la Mungu, angeshinda vipi? Matatizo yanakuja kwa kila mwanadamu, kila mwanadamu unayemfahamu kuna challenge ambazo anapitia nazo.
Mm.
Sasa zile challenge aweze kuzishinda, you need the Bible. No, matatizo yataendelea kuja. Uweze usome Biblia au usisome Biblia, matatizo lazima yaje.
Mm. Ndio.
But kama una neno la Mungu ndani mwako, matatizo yakija, utajua jinsi gani ya kuyashinda.
Mm. Wow.
Muda mwingine utajikuta una amani, yani una matatizo mengi, lakini una amani moyoni mwako kwa sababu amani yako iko kwa Kristo.
Mm. Ndio.
Sasa hiyo amani unaipateje? In the Bible. Kuna vitu vitatu vya muhimu ambavyo utavipata kwenye Biblia.
Mm.
Actually there are more than that. Lakini few things ambazo you can get in the Bible.
Mm.
Cha kwanza, Biblia itakusaidia kumjua Mungu vizuri.
Ndio. Mm.
Cha pili, baada ya kumjua Mungu, utajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu wanadamu wote kuna kitu Mungu amekuweka hapa duniani uje kukifanya.
Mm. Ndio.
Mtu mwingine umeumbwa uwe msanii.
Mm.
Wewe saizi uko busy unajaribu kufanya biashara.
Mm.
Hata ufanye biashara vipi, hiyo biashara utoboi.
Ndio.
Usanii ndio ambao utakutoa kimaisha.
Mm.
Sasa kwenye kusoma Biblia inakusaidia kufungua ile jicho la tatu kujua kwamba okay, Mungu ameniumba kwa sababu hii.
Mm.
Umeona? Cha tatu, inakupa uwezo wa kuovercome small small problem.
Mm. Mm.
Maanake matatizo yanapokuja kwako, unapokuwa na neno la Mungu, inakuwa ni kama ngao ulionayo.
Mm.
Kwa hiyo tatizo linakuja linakuta kwamba umekaa, mfano umekaa ukaanza kujisikia kichwa kinauma, ujielewelewe.
Mm.
Lakini kwa sababu una neno la Mungu, neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta uhitaji hata kwenda hospitali, unasema tu kwa kupigwa kwake nimepona. Una declare healing by yourself.
Mm.
Yaani unakutana na matatizo ambayo mfukoni labda unasema hauna hela, umeamka hauna hela.
Mm.
But then unakumbuka kwenye Biblia. Biblia inasema he was poor so that we can become rich.
Mm.
Kwamba alikuwa maskini ili sisi tu matajiri. So unagundua kwamba by reading the Bible una uwezo wa kuovercome a lot of problems. That's how important it is to read the Bible.
Mm.
Yaani bila Biblia, mtumishi wa Bwana, maisha yanakuwa magumu sana, lakini with Bible mambo yanakuwa wonderful.
Wow, that is very powerful. Thank you so much, man of God. Natumaini wewe unayetuangalia umejua kwa nini unatakiwa ujue Biblia. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naomba wewe usiwe mmoja kati ya hao watu ambao watakaoangamia kwa sababu hauna maarifa, na sio maarifa ya shule tu, maarifa ya Biblia ya nini Mungu anataka na Mungu anasema juu ya maisha yako. So ninawakaribisha sana, go with us throughout this journey. Be part of our prayer room. Tujifunze Biblia kwa pamoja, tusome Biblia ili tuweze kuwa na ngao katika mioyo yetu. Asanteni sana and I believe the blessings will bless you.
We love you.
Karibuni.
Stay blessed.
We love you so much. Stay blessed.
Naitwa Imam.